Karibu mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Jina langu ni Caroline Mugure. Hatma ya naibu rais Rigathi Gachagua itajulikana wiki ijayo Alhamisi. Bunge la Seneti limeagiza vikao maalum kujadiliwa Jumatatu hadi Alhamisi kujadili hoja hiyo baada ya maseneta kutupilia mbali pendekezo la kuundwa kwa kamati ya maseneta 11 kushughulikia swala hilo.
Mr. Speaker, sir, I rise to give notice of the following motion, which is the establishment of a special committee to investigate the proposed removal from office by way of impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua, EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya.
Spika wa Bunge la Seneti Amason Kingi amewataka maseneta kuwa makini wakati wa zoezi hilo.
That whereas pursuant to standing to Article 151B and 2 and Article 145 of the Constitution and the National Assembly Standing Orders number 64 and 65, on the 8th of October 2024, the National Assembly approved a special motion for the removal from office by impeachment of H.E.
Na kiongozi wa walio wengi seneta ambaye ni seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot alikuwa ametoa hoja iliyopendekeza kamati ya watu 11 ichaguliwe kujadili tu mashtaka yaliyopelekea Gachagua kuondolewa mamlakani.
Rigathi Gachagua, EGH, Deputy President of the Republic of Kenya.
Cheruiyot alimchagua mwenzake wa Nairobi Edwin Sifuna kuunga mkono pendekezo hilo, lakini alikataa.
And further whereas by letter reference NADLP TBO MTS 2024 025, dated 8th of October 2024 and received in the office of the Speaker of the Senate on the 9th of October 2024, any of the 11 charges, even one, Mr.
Sifuna ametaja umuhimu wa suala hilo na umakini wa umma kwa hilo, akipendekeza kuwa kamati teule haitashughulikia suala hilo ipasavyo.
Speaker, then they will invite the rest of us to join them in making a decision. Therefore, Mr. Speaker, with those very many remarks, this is not a matter that I want to speak long to, because there's more serious matters that lay ahead with regards to this particular motion. Mr. Speaker, with those very many remarks, I want to invite the Senator for Nairobi, Senator Edwin Watenya Sifuna, to second this motion.
Thank you, Honorable Speaker. As you have indicated in your communication, indeed this is a matter that is extremely unique, that has elicited immense public attention. And therefore, Honorable Speaker, given the mood of the House and especially on the minority side, I respectfully decline to second that motion.
Now, Senator Oburu. Order, Honorable Senators. Senator Wambua.
Na spika wa Seneti Amason Kingi alimtimua seneta wa Kitui Enoch Wambua kutoka bungeni kutokana na mienendo yake huku bunge likijadili hoja ya kuondolewa kwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Now, this is my direction, and it's very much what I've already directed. Honorable Wambua, Honorable Wambua, which floor I have taken away from you?
Spika aliamuru seneta kutoka kwenye bunge kwa kupiga kelele baada ya seneta wa Meru Kithure Murungi aliposimama kuchangia iwapo kesi dhidi ya naibu rais inafaa kuwasilishwa kwa kamati teule au kikao kizima.
So, Senator Wambua, Senator Wambua, you're out of order and leave the chamber now for the rest of the day. Leave the chamber. We have to be, we need to be orderly in this matter. Senator Wambua. Now, this is my direction, and it's very much what I've already directed. Honorable Wambua, which floor I have taken away from you? So, Senator Wambua, you're out of order and leave the chamber now for the rest of the day. Leave the chamber. We need to be orderly in this matter. We are going to handle a very heavy matter. We cannot have any senator heckling the speaker. As we go to this impeachment, you need to behave, Senator Wambua. Leave the chamber now for the rest of the sitting. Leave the chamber. Leave the chamber. Leave the chamber, Senator Wambua, for the rest of the sitting.
Baada ya agizo lake kwa Wambua, Kingi aliwaonya maseneta wengine kwa utovu wa nidhamu, akiapa kwamba hatasita kumtimua yeyote ambaye atajiendesha kwa njia isiyokuwa ya kibunge.
Leave the chamber. Leave the chamber. Leave the chamber, Senator Wambua.
Na wabunge walikuwa wamepiga kura ya kumwondoa Gachagua. Spika wa bunge la Seneti Amason Kingi alisema Seneti itachunguza madai hayo siku ya Jumatatu na Alhamisi wiki ijayo.
The clerk to issue invitations to appear to the Deputy President today, Wednesday, the 9th of October, 2024. B, the clerk to issue invitations to appear to the National Assembly today, Wednesday, the 9th of October, 2024.
Iwapo angalau theluthi mbili ya bunge la Seneti itapiga kura kuunga mkono mashtaka hayo, Gachagua atabanduliwa mamlakani kama naibu wa.
The parties to file their responses I hereby give the following directions. A, the clerk to issue invitations to appear to the Deputy President today, Wednesday, the 9th of October, 2024. B, the clerk to issue invitations to appear to the National Assembly today, Wednesday, the 9th of October, 2024.
The parties to file their responses with the Office of the Clerk of the Senate by Monday, the 14th of October 2024 by 5 p.m. D, the clerk to circulate documents received from the parties, including the plenary hearing program, to all honorable senators upon receipt on Monday, 14th of October 2024. And the Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday the 16th and Thursday the 17th of October 2024. The Senate is accordingly guided.
Wa rais. Na mtazamaji, hiyo ndio tahariri ya runinga ya Tandao.